Dunia hii ina watu wake. Haya maneno walinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kichwa misiri ndani. Haya maneno walinena wazee wa zamani, sasa hii jua imekuwa kali, hata niweke. Ukiwa mjanja kichwa misiri ya ndani. Roho yangu mimi. Oh, Msafiri.
Hey, hey,
Come there. Oh, Msafiri.
niambie dadangu.
Good morning, my friend.
Morning, morning. Mambo vipi?
Poa poa sana. How was your night?
Sawa? Good, good.
Okay, I'm fine too.
Yeah. Okay.
Msafiri, tell me something.
Mm.
You know,
Yeah.
when I was from the market yesterday, I met some children, some young children playing.
Mm. Yeah.
I don't know if they're Odhiambo's children. Kwani Odhiambo has a wife?
Oh. Yeah, Odhiambo married, yeah. He's married.
Odhiambo, Quinta's sister.
Yeah.
You mean Odhiambo is married?
Yeah. In fact, I don't know. Yani wako na watoto. Wewe hujawahi jua tangu hizo mwaka.
Oh, meaning I've stayed too long in town. I don't know anything.
Hey, wewe umekaa sana town bana.
Since I came here one week ago, I've not realized that.
Na bana mimi wajua hii mambo ya kusimama huwa nachoka.
You don't like it?
Eh.
Msafiri, I know you.
Unajua msafiri ni yule mtu pengine yani pia anapenda mapozi.
Is that a wife smart?
Ah, mimi naye hanipendezi.
Kwani tabia, sura, nini?
Au- Unajua unajua wanasema nyama ya mtu ni sumu kwa mwingine.
Mm? Hiyo ni ukweli.
Sasa wewe unaweza kuwa mtu bana ni mrembo, handsome kwako
But unajua nini tena? Beauty lies in the eyes of the beholder.
yeah.
Kumaanisha yeye anaweza muona ni, lakini kitabia unamuonaje?
Mimi tabia naye naona hapo ako sawa, hapo ako sawa.
Ako sawa? Okay.
Na sasa hivi ulikuwa kwani ulienda wapi?
Leo oh, hata nasahau.
Eh,
Sijui siku hizi nimekuwa msahaulifu.
mi rafiki yangu mgani huyo?
Rafiki yako alikuja hapa. He said he's somehow short,
Amekaje? Mshort hivi mweusi,
somehow short na ni mweupe kidogo, ni mweupe, ni mwanaume mweupe, somehow short na mwili slender.
alafu alikuwa amevaa kofia ama hakuwa na kofia?
Alikuwa na kofia ya uzi hivi, sijui color green, and he said he's called Rastaman from Jamaica.
Eh. Ai, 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 ai.
Do you know him?
Namjua, namtambua tena fahamu vizuri sana.
Unatamani kumwona?
Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, rafiki yangu sana huyu.
Alikuwa na hamu kukuona Msafiri. Unajua nini?
Eh,
Msafiri, sasa kitu huyu rafiki yako alipokuja akaniambia ati anataka kuona kwenu.
eh. Oh.
Sasa nikashangaa kama ni rafiki yake, kwa nini anataka kumuona kuona kwao?
Eh. Ah, unajua yule, unajua nini?
Nikasema ni sawa.
Huyu rafiki yangu ako na shida. Unajua jamaa kuna madeni, ako na madeni mpaka yani hata kwenye anaishi kulala yani imemshinda yani.
Kweli? Okay.
Sasa unaona venye pia mimi hii mambo yangu ya kukaa Mombasa
Kulala, hawezi lala kwao. Ama?
bana, fuatwa mpaka pale kwa boma bana, watu wanamkujia hivi wenye wanataka pesa zao, mambo zake bana, hata ame
Oh. Pengine ndio maana alitaka kwenu. Na mimi
sasa unajua yenyewe yani imenisaidia sana yani. Sasa mimi nashukuru sasa wajua hii nyumba venye mimi nalala hapa hivi yenyewe sasa bana, mimi nilikuwa nataka ni kama tunaweza tukamsaidia huyu jamaa yenyewe, jamaa kuna shida yani.
Umefurahi Msafiri. But kabla umalize, kuna kitu nasahau.
Eh, eh, nini eh, eh,
Alitaka kujua kwenyu. Sasa nikasema kwa vile ni marafiki wazuri, anaweza taka kujua kwa kina rafiki yake.
mm, eh,
Ikanibidi nimpeleke. Sasa nilifanya hivi, nilitoka naye nikaacha kazi zangu kidogo tu dakika 10, nikampeleka kwenu.
eh, aha, eh. Wewe sasa ulimpeleka kule kwa magofu eh,
Na sasa kilichonishangaza, ye kufika huko nikashangaa, kwani huyu mtu anaangalia vitu aje?
eh.
Alikuwa anashangaa, yani he was surprised with everything.
Lakini sasa wewe basi hapo ndio ulifanya blunder dadangu hapo bana, yani hapo ulijenga yani taswira hapo, yani hapo sasa yani ulifanya blunder kubwa.
Nikamwambia Msafiri, nimekosa tena
Hauwezi ukampeleka pale kwa gofu mwanangu. Hata si ungemwambia nyumba yangu ndio hii basi, ama ungemwambia hii boma yote ni yangu bana.
hapa, lakini alitaka kujua kwenu Msafiri.
Hapana bana, hapana bana, hapana.
Sasa nilichofanya nilimpeleka, hakuna shida, we hauna shida yote.
Eh.
Nilimwambia tu Ile imebomoka ilikuwa nyumba ya mamako.
Ah, eh.
Na hata hivyo kama nyumba imebomoka, Msafiri, mamako hayuko. Si ataelewa yule amekufa.
Eh. Wewe fanya hivi. Wewe nimekuheshimu sana. Eh? Na naona ni kama tutaelewana na wewe. Kwa sababu hata nashindwa kwa nini wewe unaenda shule.
Hatutaelewana tena.
Wewe mwenyewe ni msomi.
Msafiri.
Na hizi yani mimi sijui hata nikufanyaje yani. Wewe mimi nitakuchapa wewe.
Msafiri. Msafiri! Msafiri!
Na sasa sijui nifanyaje.
Kwani kumwambia mtu kwenu?
Kwa nini mazee?
Wewe ni mwanaume aina gani Msafiri?
Wewe si ungemwambia hii kaya mimi nalala hapa.
Kwenda, unatia kinyaa wewe, kwenda zako, kwenda.
Na ungemwambia hata hapa hii boma yote ni yangu. Kwenda mshenzi wewe ati Brigita.
Kwenda. Unatia kinyaa.
Kwenda huko hata sitarudi hapo.